Wangu. Sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu mkubwa, mtoto kaniitikia. Kwa hiyo mwandishi wa habari wa aina yote wa shooting, naomba
Kwa sasa hivi ufanye interview yote.
sitaki interview aina yote, nakuombeni mnisamee. Sio kama nakataa kivipi ya. Mlikuwa pamoja na mimi, mmenipa support, mmeongea sana, lakini sitafanya interview na mtu yote. Naomba mtu asisumbuke kunifuata. Labda mtu kama kuna uwezekano kutokana labda na muziki wangu ninavyofanya, kama kuna uwezekano na tukazungumza masuala ya msibu, ya mambo ya muziki, sio tena mambo ya Nasibu. Mambo ya Nasibu yashaisha, sitaongea na mwana yote ya kuhusu Nasibu. Mwanangu kama mwanangu, tushakubaliana tuachane, tuende kimaisha. Kikubwa zaidi kitatokea mbele baadaye, labda kikubwa utakuwa na mimi. Lakini sasa hivi labda itokea mambo ya muziki, sio tena Nasibu. Nasibu nishamaliza na ila nawashukuru watu wote walikuwa na shooting na mimi, watu wote kwenye magazeti na mimi, watu wote walikuwa pamoja na mimi kunilia mimi kama mimi nirudi kwa mtoto. Nawashukuru kwa kudra za Mwenyezi Mungu nimerudi niko naye pamoja. Nakushukuruni sana, nakushukuruni sana Watanzania wenzangu kwa kunipa support, kwa kutoa habari zote kwa Yusuf mtoto jinsi ya kumfikiria. Na yeye paka mwenyewe ajifikiria paka tumeenda pamoja. Tanzania,
Interview no.
No interview no.
Interview kuhusu Diamond hapana.
Hiyo hapana, hiyo labda
Kwa ujibu sio lolote ujibu kuhusu Diamond.
sitaweza kujibu kichena, sitaweza kujibu tena.
I say. Haya basi, kwa hiyo unaongeleaje basi mziki? Kwamba kwa sababu mziki naona ndio umekukutanisha na mwanao.
Mimi yule licha ya muziki, yule mimi mwanangu, licha ya mwanangu, licha ya muziki, ya muziki, yani kama kwa tungekuwa tu pamoja tu. Mimi na imani kabisa damu yako ni damu yako. Haya ni makubwa na support amepata kubwa kwa Tanzania kunitetea, amepata support kubwa sana. Ya kwanza nashukuru sana Tanzania wenzangu. Nashukuru sana watu wa media tu wamenipigia sana ni support kubwa. Nimshukuru sana Zubeda kama mwanangu, kajitahidi katoka ndani kuja huko kunitetea mimi. Ya, kitu kimetokea kama leo, yani kusema kweli najisikia fun. God and trust Mungu mkubwa, kabla hujafa hajaumbika na vitu vyote unafanywa hapa hapa duniani. Ila sitafanya interview aina yote zaidi ya nyimbo zangu. Ni mwanangu.
Kwa ngoma yako unaachia lini?
Ngoma yangu tayari nishaitoa, ila tu iko katika shooting, muda sio mrefu itatoka, lakini naona siku mbili hizi ishaanza kutoka toka, ila tu bado shooting nikimaliza naitoa tu, nitauza albamu, nitafanya kila kitu. Naomba mnipokee wananchi, nipeni support, tuko pamoja.
Okay.
Na upendeni sana Watanzania wenzangu.
Asante.
Asante sana.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Kwa msimu huu wa Pasaka, Jumbo Camera House tunawaletea ofa ya nusu bei kwa kila bidhaa ambayo inapatikana dukani kwetu. Tupo Posta Mpya, jengo la Benjamin Mkapa, meza 9 floor. Karibu sana.